Kwa sauti kubwa, unaitwa nani?
Abdulahi.
Unakaa wapi Abdulahi?
Mimi
Unakaa Katesh.
Itiso.
Unakaa Itiso.
Ndio.
Na ilikuwaje ukatembelea fimbo?
Mimi kisukari na UTI.
Sukari na UTI ikasababisha uweze kutembea mpaka fimbo.
Eh,
Miaka mingapi umepata sukari na UTI?
sasa hivi nina mwaka wa 4.
Ni mwaka wa 4.
Eh,
Unatembelea fimbo na UTI na sukari.
eh,
Na baada ya maombezi tena unajisikiaje?
na huku mbele huku ya majamaa yanauma sana.
Na
Ama jamaa huku mbele ndio yanauma sana.
aha, haya nayo yaishi.
Eh.
Ni majamaa, nakutana nguvu kubwa kwa sekunde moja, kwa sekunde moja moja moja, majamaa yakauke, ateshe sehemu hizo yatoke. Amen. Nenda mkampe zoezi kwa mara moja, alafu adhimishe. Fanya haraka, zoezi majamaa yako nauma, atueleze. Nenda kwenye zoezi pale mara moja. Njoo, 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 njoo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani nani? Eh? Sema kwa sauti, Ramadhani nani?
Hashim.
Umetokea wapi?
Kateshi.
Umetoka Katesh. Katesh sehemu gani?
Manyara.
Katesh Manyara. Ulikuwa unasema nini hapo mwanzo?
Sukari.
Na sukari.
Ndio.
Sukari miaka mingapi imekupata?
Ni mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ilikuwaje kama una sukari?
Nilikuwa nashindwa hata kutembea, ilikuwa ni shida.
Ulikuwa huwezi kutembea? Miguu inakuwaje?
Yaani nikitembea hatua, yaani ni kama vile narudi nyuma.
Yaani kumbe kutembea unarudi nyuma, si ndio? Sababu ya sukari. Na ulipopima sukari ilikuwa inafika kiwango gani cha sukari? Wakipima madaktari.
Yaani nilikuwa nafika hadi 31, 33.
Sukari inapanda kwa 33.
Ndio.
Nasikia sukari kutoka nomo 5 inapanda mpaka ngapi? Nani anakuambia uje huku?
Dokta ndo aliniambia nije.
Dr. nani?
Jina lake sijui.
Wa hospitali gani?
Tumaini.
Tumaini iko wapi?
Kateshi.
Iko Kateshi. Akakwambiaje huyo dokta?
Aliniambia nije huku nitapata uponyaji.
Alijuaje kwamba hapa watu wanapona?
Sasa hapo mimi sijajua.
Wewe akakwambia nenda wapi?
Kondoa.
Kwa nani?
Jina lako mimi nilisikia kwenye redio.
Wewe ndio sio kwenye redio. Akasema nenda huko. Na sasa baada ya maombezi nini kimetokea kwako?
Sasa hivi niko fresh.
Uko fresh.
Ndio.
Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo unaweza ukakimbia. Maana huyu amekuja siku ya ulikuja siku gani hapa?
Alhamisi.
Alikuja Alhamisi hapa. Iko naye siku ya Ijumaa, alikuwa hawezi kabisa, amechoka, amekata tamaa. Tangu Alhamisi tulikutana Ijumaa mpaka leo, ameniambia hali yako ni yake.
Sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri?
Ndio.
Unakula kila kitu?
Ndio.
Unatembea?
Ndio.
Hawezi kurudisha nyuma?
Hapana.
Hebu kimbia kwanza chooni. Kimbia. Kimbia huyo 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 huyo. Rudi mbio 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 mbio. Jamani, makofi kwa Yesu. Nenda kwa awamu nyingine tuone kama ni kweli. Nenda unarukaruka. Sali inapona kwa jina la nani?
Yesu.
Kwa jina la nani?
Yesu.
Sasa hivi kwanza naona hata nyama imerudi, nifikiri unakufa.
Hapana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Poa kabisa.
Ndio.
Ulianza darasa ngapi kwa sababu sukari?
Form 3.
Ulipomzidi sukari kamzidi, akawa ni wakufa, kaachia shule. Leo nenda rudi shuleni. Sukari ndio mwisho kabisa katika jina la Yesu. Amen.